Na kulisafisha kwa maji katika neno.
Amen. Bwana abariki neno lake, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize sasa, kulingana na maandiko matakatifu tuliyoyasoma hapa. Andiko la kwanza linasema Mafarisayo walimwendea Yesu wakaenda kumuuliza. Sijajua changamoto ya Mafarisayo ilikuwa ni nini. Inawezekana wake zao walikuwa wanawasumbua, au inawezekana wanaume walikuwa wanawasumbua wanawake. Lakini Biblia inasema chanzo hakisemi, ile inasema waliuliza kama mtego, lakini walikuwa wanatafuta uhalali wa kuandika talaka, walikuwa wanatafuta uhalali wa kumwacha mke au kumwacha mume. Yesu anasema Musa aliwaambia nini? Wanasema kwa habari ya Musa, Musa aliambia tuandikie talaka. Anasema Musa aliwaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini Mungu hakuumba mwanaume na mwanamke ili waachane. Ila Mungu aliumba mwanaume na mwanamke waishi mpaka uzee. Ndilo lilikuwa kusudi la Mungu, waishi pamoja, wazeeshane. Lakini hakuumba mwanaume na mwanamke ili hao watu waishie njiani, waachane, kwamba mwanaume akioa leo, akimwona mzuri mwingine amwache, akimwona binti mwingine amwache, mwingine au mwingine. Mungu hakuumba hivyo. Mungu aliumba watu wakae siku zote, kifo kiwatenganishe. Manake nini? Unaposema naenda kwetu, manake unaashiria mwenzako amekufa. Sina naeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mliozoea kusema naenda kwetu, manake unamaanisha kwamba katikati yenu pametokea kifo, kwa hiyo sasa huna wa kukaa naye. Lakini katika kanuni ya ndoa, ukishika umeshika, ukiingia umeingia. Hakuna kama ulioa mweusi uliingia, kama ulioa mfupi uliingia, kama ulioa mrefu uliingia, kama ulioa mwembamba uliingia. Ukiingia kwenye ndoa umeingia, hakuna kubadilisha wala hakuna kuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasema kwamba nilikosea kidogo, itakiwa awe mnene kidogo, alafu mweusi vile, kwa hiyo nilikosea. Haleluya. Wengine wanapoona harusi kama hiyo wanasema, mimi nilikosea. Yesu anasema sikuumba mtu wa kuolewa na kuachika. Sikuumba huyo aliyeumbwa, manake kama Yesu hakuumba huyo, manake wewe uliumbwa na nani? Wewe unataka kuachika kwenye ndoa, uliumbwa na nani? Wewe unataka kuacha mke wako, uliumbwa na nani? Mungu hakuumba watu waachane. Mungu aliumba watu wakae milele. Ndio maana hatusomi kwamba wazazi wetu kuna wakati Adamu na Eva waliachana. Adamu na Eva waliishi wakamaliza safari yao, na wao ukiingia umeingia, maliza safari, acha kukimbia safari. Hebu tikisa mwenzako mwambie acha kukimbia safari. Halo. Hebu tikisa mwenzako mwambie acha mazoea wewe. Hapo mwambie acha kutishia. Watu wanaume kazi yao kutishia. Watu wanawake kazi yao kutishia. Unamtishia nani? Nani aliyekulazimisha kuingia kwenye hiyo ndoa? Umeingia umekutana mtoto wa mtu kila siku naenda kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu, wewe nenda. Unamtishia nani? Nani kulazimisha? Unamtishia nani? Kisha utaenda kwenu, utaenda kwenu. Kila Mungu hakuumba mtu ili waachane. Mungu anasema hivi kwamba watu wakishaolewana wakaoana wamekuwa mwili mmoja. Maana yake nini?
Kama mke wako anaongopa, unabaki kipande. Kabla hujaingia kwenye ndoa, unakuwa umekamilika. Ndio maana Mungu amemwona Adamu, anamwona Adamu amekamilika, akasema huyu mtu niletee mtu. Biblia inasema alipomwona Eva, Adamu akatabasamu. Kama leo unamuona, hebu mwangalie, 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 tabasamu mwanangu, tabasamu, tabasamu, mwangalie, mwangalie. Neema, unaangalia, angalia huku, angalia huku wewe. Alafu Oswald, tabasamu. Alafu Oswald, hebu sema wewe, nyoshia mkono, sema wewe, sema wewe ni nyama kwenye nyama yangu. Sogezee maiki kwanza bwana. Neema, tulia, umepata mume, tulia. Neema kabisa. Unafikiri kuna Neema mwingine hapa? Ni wewe tu hapa. Wewe ndio superstar hapa.
Wewe ni nyama kwenye nyama yangu.
Sema wewe ni nyama kwenye nyama yangu, mifupa kwenye mifupa yangu.
Wewe ni nyama kwenye nyama yangu, mifupa kwenye mifupa.
Pigia Bwana makofi. Haleluya. Sasa Adamu alipomuona akatabasamu, Biblia inasema akamchekelea Eva, akafurahi. Hakuwa na mpango wa kuachana. Nasema kwa jina la Yesu, kama umeingia kwenye malango haya una mpango wa kuachana, airisha kwa jina la Yesu, airisha mipango ya kuachana kwa jina la Yesu. Ondoa mipango ya kuachana, sio mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, enyi wake, amana na wanawake, ambapo bila kumalizia wanaume, lakini naanza na wanawake. Anasema enyi wake watiini waume zenu. Kutii ni kuzingatia maelezo. Kutii ni kuikubali tabia ya mume wako. Umenielewa? Yaani kutii ni kumkubali mume wako, ni kukubali chakula anachokitaka, ni kukubali mavazi anayotaka kuvaa, ni kukubali mume wako anataka kula saa ngapi. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama hivyo kumtii Kristo. Anasema tena kama kanisa linavyomnyenyekea Yesu, ndivyo na wewe ujue kunyenyekea mume wako. Ema, tulia hapo, simama. Hebu msalimie mume wako. Tulia, tunamaliza hapa hapa. Salimie, mpe mkono, salimie. Amina, msimamishe. Haleluya. Enyi wake tiini waume zenu, tiini waume zenu. Hakuna haja ya kuambia mwanaume wewe ulimchagua mwenyewe, uliingia mwenyewe. Hapo nakwambia soga zako, mwanaume niliye nao shoga ni mwanaume suruali wewe. Sasa ukitaka awe mwanaume sketi, sikiza, mimi nachojua mwanaume ni suruali. Sasa kama nisaidie, kuna mwanaume sketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni pamoja, yani ndani ya nyumba. Ukisikiliza hata kama mwanamke anabeti, lazima aongee sauti nyororo. Unajua kuna wanaume wanawake wamebarikiwa kama mimi, eh? Utakuta yuko ndani ya nyumba sema baba baba, Baba Juma. Yaani unajua mwanamke anaweza Baba Juma. Lakini ipo mwanamke ambayo ni automatic na sauti pana Baba Juma. Lakini Biblia inasema hivi, hata kama sio Baba Juma, lakini ile Baba Juma iwe tofauti na mwanaume kidogo. Baba Juma. Una balance kidogo. Unanielewa? Sauti ya mwanamke inatakiwa kubalansi ndani ya nyumba. Lakini unasikiliza, unakuta mwanamke sauti yake ndio iko juu kuliko mwanaume. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kutii, lakini neema mmekwenda kwenda kupata maisha, tutambue ya kwamba watu wote tulioko hapa, kuolewa sio kukombolewa. Kuolewa ni kwenda kusaidiana majukumu. Wako mabinti ambao wakishaolewa wanaenda na tenzi, nimekombolewa na Yesu. Yaani kumbe kapata ndoa. Ndoa ndio umekombolewa, lakini ndoa hatuendi kuparua kucha. Ndoa hatuendi kuangalia season. Ndoa hatuendi kupanda mito. Ndoa tunaenda kusaidiana majukumu. Mungu hakumleta mwanamke aje amekuwa kuzuia ya mezani. Mungu alileta mwanamke anayesaidiana na mwanaume. Akina mama wa nyumbani hapa, na nilizungumza kanisani kwangu kwamba sihitaji kina mama wa nyumbani, nataka mama ambaye zinatembea. Nasikia kila mwana wa Mungu katika maisha haya kuna mmoja anatanguliaga. Wakati huo anatangulia, inawezekana mna watoto watano, mna watoto wanne, lakini mnapokuwa na watoto mmesimama. Nilikuwa ninaweza kulima Chinese, nilikuwa ninaweza kuuza sokoni, nilikuwa ninaweza kushinda, halibabaiki na familia yake. Lakini ukimpata mwanamke kazi yake kuparua kucha ni shida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ameleta mwanamke ili tusaidiane. Adamu majukumu yalikuwa mengi, akaomba msaidizi. Yaani Mungu nisaidie nipate msaidizi ili mimi nikienda huku na yeye anaenda huku, tunapata mkate. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawatakuwa miili miwili, watakuwa mwili mmoja. Mambo yao yatakuwa pamoja, watashirikiana kwa pamoja. Haleluya! Hawatafichana mambo yao, yatakuwa pamoja. Mbona wewe unamficha mume wako? Za kwako, hela za kwako ni za kwako, za mume wako za kwenu. Hela za kwako utakuwa na uchungu nazo kweli mpaka unakuja na mlita. Za mume wako usipoziona, alikuwa na 20,000 30,000. Mbona ulikuwa na 20,000 hapa sisioni? Mbona wewe za kwako ziwe tatu? Mmekuwa mwili huu, mwili huu, mwili huu. Ofani, usichanie waleti chooni. Mmekuwa mwili huu. Usiseme angalia huko kwanza, angalia huko nitoe hela. Hebu angalia pembeni kidogo ili nitoe hela nikubalance kidogo. Mmekuwa mwili huu. Unanisikia? Unanielewa? Mbona hata unanisikia? Wewe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu. Kiapo cha ndoa siku hizi hakiheshimiki. Biblia inasema ndoa iheshimike na watu wote. Tunaelewa? Ndoa, yaani wote mlioko hapa, heshimuni ndoa ya huyu na ya huyu. Akina Mwaigaga na akina Siondwe, heshimuni ndoa ya hawa. Sinaeleweka? Sikilizeni nyie. Sikilizeni, kulia, Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, naomba wazazi wasimame. Wazazi, baba upande wa kwanza, baba, mama upande wa kwanza. Baba upande wa pili, mama upande wa pili. Haraka haraka. Wazazi wako wanne hapa waliotuletea hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wasimame. Wako wapi? Yuko wapi mhubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Ili watoto hawa waishi kwa amani, ili watoto hawa wawe siku zote wanaishi kwa amani. Wazazi, angalieni mambo yenu, waache wenyewe watengeneze familia yao. Alafu na nyie, sikiliza, na nyie acheni kiherehere. Na wewe acha kiherehere. Wewe kila kitu tu kidogo, mama amesema hivi na hivi. Na wewe acha kiherehere. Wazazi, Biblia imesema utamwacha mama na baba, utaambatana na mke wako. Kuanzia sasa hivi matatizo yenu, ole wewe ukasikia unampigia baba au mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuwapigia wazazi ni kiherehere. Anapiga simu kwa eti kwa sababu ndoa inafanya hivi, ana kiherehere. Acheni kiherehere. Hawa wazazi mmewaunganisha, wamekuwa familia moja, lakini nyinyi mnaona mtafanyika chanzo cha wazazi kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na hawa, nasema na wewe pia. Haleluya. Wewe ambaye wewe kazi yako, matatizo yako na mme wako unatoa kwa baba na mama. Unajua kuna siku moja dada limoja lilisema narudi nyumbani, linafika nyumbani linakuta mama na yeye amekunjwa roba na baba. Njoo mtoto anaenda nyumbani anakuta baba na yeye anasema kwa nini umechelewesha chakula? Yeye amekimbia ndoa. Alafu nyumbani na kwenyewe baba anasema kwa nini umechelewesha chakula? Kwa baba na mama na wenyewe wana changamoto zao. Na wenyewe na matatizo yao. Wanapokuwa wanasema muolewe, manake mmewapunguzia matatizo. Sio, nielewa. Kwa komaeni na hali yenu, kifo kiwatenganishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Koma, koma, koma mpaka kifo kiwatenganishe. Koma. Nyie wamsha kuku, njoo, njoo, njoo.
Wavusha gurupu mwaka huu, mwaka wa mavuno.
Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Mwingine hapa. Njoo haraka, njoo haraka. Geuka, angalia kule. Tulia, hivi, tulia.
Haya sasa, haya sasa,
Angalia na mwenzako. Yes, tulia, tulia. Njoo, njoo. Njoo.
haya sasa,
Kuanzia sasa hivi Neema ameolewa. Ni mke wa mtu. Mheshimu. Neema, kuanzia sasa hivi hao ni watoto. Tunanielewa? Sasa ole wako nikakuta unabuda na hao watoto.
hapo sasa tunaendelea.
Anajua nyewe mlikuwa marafiki, muogopeni huyu jamaa, huyu yuko kwenye majukumu tayari. Mmenielewa? Nyinyi tunacheza za kwenu mwakani wote. Mwaka wengine mwisho wa mwaka, lakini huyu sasa hivi tena mkitembea mwite mama. Huyu ni baba tayari. Kinadhani msimsogelee huyu. Muulizeni ushauri, hivi kuoa tunachukua hatua gani? Sio, nielewa. Mtu akishaoa tayari amekuzidi grade. Sasa hivi brother, hatua za kuoa zinakuweje? Alafu na wewe badala ya kutulia nyumbani huko kuwatafuta wale, nikakuona. Haleluya! Haleluya! Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Simameni kishujaa, mtu asimamishe, wasimame wenyewe. Wasije wakaiti kama hawezi kusimama. Si unanielewa? Unaona walivyo hawa jamaa, nimekuwa na safari ndefu moja kuwaombea. Cha pili, wamekuwa na safari ndefu kwenye uchumba. Wameruka miiba, wameruka mashimo, wameruka na nini. Sasa wewe ni nani utasema kwamba hawaendani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajua, sema ehe. Yaani wamekwenda kwa utulivu kwa siku nyingi. Wanasema maneno kwa neema hata kufa wanapukuta. Afu wanaendelea na safari. Huyu Oswald sijui hivi na hivi anapukuta. Ni matope. Ni matope. Biblia inasema upendo na nguvu. Upendo na nguvu kuliko mauti una nguvu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja kupima umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ninaomba tusiwaingilie. Amina. Yaani ukimkuta kesho huyu, mwambie brother saluti. Mwambie sister saluti. Alafu nyinyi mmeshangaza jamii. Yaani wamekuja kwa njia ya harusi. Kuna wengine tulipita kwenye rambo. Ukawaweka kwenye papa begi wakawaviringisha wakaweka kwenye rambo. Lakini wao wamepita vizuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninaomba waheshimiwe. Haleluya. Haleluya. Kuanzia sasa waheshimiwe. Naomba mkae. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza haya machache. Ninaomba yawe kumbukumbu yenu kwamba Yesu anasema hivi, ndoa hatuachanishagi wala haiachanishi, hamtakiwi kuachana. Na nimesema kwamba virus yoyote, kirusi chochote ambacho kinakamata eti utoke kwenye ndoa, delete saizi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlioko wote hapa, delete kwa jina la Yesu. Na wewe huko kwenye ndoa, tunakuombea kwa jina la Yesu. Tena wewe upate na harusi kwa jina la Yesu. Hakunaga kwamba eti mimi ni binti au mimi ni mama, yaani yoyote hapa anaweza kufunga harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wa mbinguni awabariki, mimi nawaombea, lakini msipende sana kuvamia ndoa za wenzetu. Haleluya. Kuna mtu anamwona mume wa mwenzake anasema tutabanana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Basi baada ya hayo machache, watumishi wa Mungu, niombe. Funika macho yako tena nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya hatua ya kwanza hii ambayo Bwana tumejifunza neno lako. Tunaenda kwenye hatua nyingine ya kuwaunganisha hawa ndugu ili wawe mume na mke kupitia jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ni mwema. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya wema wako Bwana. Tunakutaka na tunakuhitaji e Mungu katikati ya zoezi hili kupitia jina la Yesu tuseme tena amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakuwa na namna fulani ya kuwa na mzunguko mrefu sana. Amina. Na mzunguko wa kuchelewa sana, ingawa taratibu hapa wakati mwingine zinaweza zikatufikisha.